My name is Mary Wekesa. Bungoma County Assembly minority members have come out to explain their dissatisfaction with the Bungoma County budget estimates for the 2024-2025 financial year, claiming that there is a conspiracy to waste taxpayers' money. Our reporter Leah Nelima kicks off our today's bulletin with that story.
On Wednesday of this week, the 26th of June, representatives of the minority ward in the Bungoma County Parliament came out to explain their dissatisfaction with the Bungoma County budget estimates for the financial year 2024-2025, claiming there is a conspiracy to waste the taxpayers' money.
The expenditure during the year ending 30th June.
Led by the leader of the minority in the parliament, Anthony Lusenaka, the ward representative said it is surprising that the Masinde Muliro Kanduyi Stadium has been allocated funding, yet the president has promised to complete it, while saying the Kamukuywa market has also been allocated despite the central government to take the project.
President alikuwa hapa last month tukifanya maneno ya madaraka, in fact ilikuwa hii mwezi, akasema maneno ya stadium, national government may take over from where it left, from where the county government left, kuendelea mbele mpaka wamalize. Lakini la kustaajabisha ni kwamba county wameendelea tena waweka hapo pesa ingine.
Representative of Misikhu Ward, Milia Masungu, said at not allocating sufficient funds to buy medicine for health centers despite as a member of parliament of the budget giving that claim.
Kama wawakilishi wadi tumepeana idara ya afya mstari wa mbele kuona kwamba iko na bajeti ya kutosha kwa mambo na madawa. Nimeshangazwa sana kama wenzangu wanaweza amka na amendments kuhusu madawa katika assembly kwamba tuweze kupunguza bajeti ya madawa. Mimi kama Mili, I want to be on record that I don't support that amendment kwa sababu hata katika sector committees the department itself came up with a petition kwamba there is insufficient budget for drugs.
The representative of Sang'alo Ward East, Everton Nganga, has claimed that there are funds allocated as insurance in the Ministry of Agriculture this financial year, saying after the minister has been given a transfer, there are funds allocated to the Ministry of Gender that have not been called, saying he doubts that.
Tulikuwa na hii maneno ya crop insurance. Hii crop insurance ilikuwa kwa department ya agriculture 32 millions. Saizi imekuwa audit query. Hii maneno mwenye alikuwa kwa hiyo department kama CCM alikuwa Waziri Monica Fedha. Hata nafikiri hiyo ndio sababu moja ambayo imefanya governor afanye changes, ampeleke kwa youth department, gender youth and department. Saa hizi tena waheshimiwa wa upande ya wengi tena wameamua tena wameanza sasa kutoa pesa kwa department ya agriculture, tena wanamfuatisha wanapeleka kwa department yake.
Other representatives, Alan Herald and Jeremiah Kuloba, saying the chairman of the committee to ensure the funds of the ordinary citizen are used well.
So as a representative of youths, I'm disheartened. We are not happy, and I'm informing the youths of Bungoma County wherever they are, we should stand up for our rights.
Sisi hatutaki ufisadi. Tunataka kila shilingi ambayo Mkenya analipia ushuru, mtu wa Bungoma analipia ushuru, hiyo shilingi ionyeshwe imefanya kazi ambayo inahitajika.
Reporting for Tandao TV News Outlook, my name is